Yasimuliwapo husikika kama ni hadithi za kale na zisizoaminika. Ndiposa leo hii nimekita kambi uwanja wa Nderu iliyopo katika eneo bunge la Limuru, eneo ambalo linaongozwa naye mwakilishi wadi Gideon Gachara na ambaye ndiye kiongozi walio wengi katika bunge la Kiambu. Na haya yote ni kwa minajili ya kukuandalia makala ya timu ya Thigio United. Kwa kweli kama hukufika hapa leo katika uwanja huu wa Nderu, basi umekosa kabumbu ya hali ya juu sana. Hawa vijana wa nyumbani Thigio FC wanahitaji kwa udi na uvumba kukabiliana vilivyo na timu hii ya RedStar kutoka maeneo ya Ndioni, ila sivyo wakose kuibuka na taji au bonge nono ambalo mheshimiwa kawaletea. Kweli mtaka cha mvunguni sharti iname. Imekuwa mazoea kwao, kabla ya kuingia uwanjani lazima waipashe misuli yao moto, sio tu moto sawa na kuipiga jaramba. Vijana hawa wameishi kuwa tisho kubwa tangu enzi zile za zama. Je, leo watanyamazishwa? Asilimia 98 watasema la, na kwa kweli wamo sahihi. Kipindi ni cha kwanza, ni suluhu bin suluhu. Hakuna timu iliyoliona lango la mwingine. Baada ya dhiki huwa ni faraja. Sami Ndung'u anaweka Thigio United kifua mbele, na hii ni kutokana kwake Kevin Njoru almaarufu KDB, naye aliupata mpira ule kutokana na mchango wa wachezaji wenza.
O hamwe na refari aitũ, nĩ ndĩramuona kwanza Kimani, naona coach wangu wa timu ya wazee na vile vile bwana Njoroge. Kwanza ni kusema asante kwa venye mmekuwa mkiendesha mpira katika eneo hili.
Mwisho wa siku wanaibuka washindi. Timu hii ya Thigio United ni mojawapo ya timu ambazo zimewawezesha na kuwakuza wachezaji wengi ambao kwa sasa wanachezea vilabu kubwa kubwa za ligi kuu humu nchini.
Koguo niĩ angĩkorwo he ũndũ ingiuga hotanĩte nĩ kũriũkia mũbira thĩinĩ wa Ndeiya, na tũgakorwo na timu ciumĩte Ndeiya igathiĩ county na igathiĩ ona sub county.
Mwisho wa siku wanakuwa wachezaji nyota. Kusikia sio kuona, tuone ndipo tuambe.
Toho nĩ tũthomithĩtie marefari, tũthomithĩtie marefari kuma Rwambũri, nĩ ndathomithirie marefari harĩa ndatigĩire rigi, ndatigĩrĩire na ndamwĩrĩte tũrĩongagĩrĩra 50.
Huu sio mwisho wangu wa kuendelea kuthamini ligi, sio kauli yangu mbali yake mheshimiwa.
Rigi yakwa ya mũico yarĩ ya ciringi 100,000 rĩa mĩrongo igana. Koguo ĩrĩa twambĩrĩria ũmũthĩ nĩ ya ciringi ngiri magana maigana. Au hatikĩrĩ karũhĩ andũ aitũ.
Na kweli wema huwa hauozi. Kando na hayo, timu hii imekuwa na masaibu mengi ikiwemo ukosefu wa viwanja kwa kufanyia mazoezi sawa na ukosefu wa wadhamini.
Kucheza kwetu sasa imekuwa ni ngumu sana, hadi kucheza kwetu kumepungua, kumeenda chini kiasi kulingana na venye tulikuwa tunacheza.
Na je, wadhamini wapo ama hawapo?
Wadhamini wapo, lakini ingawa kuna venye hatujui venye kunaendelea. Tunajua wako lakini wamejificha kiasi.
Sio tu hayo, bali ni masaibu chungu mzima. Kwa mapenzi yake Mola yote yatakwisha. Katika hafla hii, miondoko ya wachezaji na wa timu ya Thigio iliwasisimua wengi. Shangwe, vifijo na nderemo ilisikika kwa umbali. Mashabiki nao huzambana mateke bila kukusudia. Aliyepigwa teke naye hajali wala habali. Wengine huvua koti na kushika mikononi, mara wanaanza kurukaruka kwa hoihoi na kishindo. Go go Thigio, ni zamu yenu. Nimekuwa mie wako Gitaf Kinuthia, na haya ni makala ya soka mashinani.